Inaongea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nilimaliza, naitwa Mary Mgeni na nilimaliza high school last year na mamangu alikuwa akimwambia pastor niombee nipite. Mimi mwenyewe nilikuja nikamwambia pastor niombee nipite, nataka kuwa daktari, na nilipata A minus.
Mwambie upana. Ngoja, ngoja. Wewe unacheza na A. Aliniambia nataka kuwa daktari. Hiyo imeenda. Asante Yesu. Mwanangu, daktari, specialist huyu. Nakwambia. Sije ukadunga sindano lakini. Sawa? Amen. Hebu rudia, tulipata ngapi? Wacha mataifa yote wakujue. Hii lazima itatangazwa kwa Citizen hii. Hakika Ruto, nimekuita mara ngapi? Tazama huyu msichana aliyepita. Upatie kazi. Upatie kazi. Upatie kazi tafadhali. Fanya vile utafanya muujiza. Kwa sababu nataka huyu mtoto akasomee hiyo kazi aliyohitaji. Nakuomba rais wangu. Nakuomba rais wangu. Usimwache huyu mtoto. Mshike mkono, huu ujumbe ukufikie. Wakenya wote, hakikisheni ya kwamba huu ujumbe umeufikia Ruto. Ya kwamba huyu msichana awacha mwenyewe ajiongelee. Ati ulifanyaje? Sema. Shika hii inaongea vizuri.
Nilipata A minus.
Ongea taratibu. Ruto sikia. Ongea taratibu akusikie wewe, nyamazisha muziki.
Nilipata A minus.
Alafu yani ulipata A, tamanio lako lilikuwa ni nini?
Minus. Nifanye medicine, udaktari wa upasuaji.
Unasikia Wakenya, mtoto anasemaje? Ongea tena.
Nilipata A minus na nilikuwa nataka kuwa daktari wa upasuaji.
Hata natokwa na jasho. Natokwa na jasho. Ruto, hii si futi hii jasho. Mpaka mtoto utakapompatia nafasi. Natokwa na jasho. Natokwa na jasho. Mimi ni pastor. Nilimwombea huyu mtoto. Tamanio lake lilikuwa ni kupita na amepita. Sasa pasta wake anaomba vile alivyopita, usimwache serikali ya Kenya. Ulisema watoto wakipita vizuri utahakikisha ya kwamba matamanio yao yatafanikiwa, na yeye ametamani kuwa mtu ambaye ni daktari wa hapa Kenya. Hii ni maajabu. Hebu angalia watu, mnamwambiaje Ruto? Unamwambiaje serikali ya Kenya? Tunaambiaje masponsa wa Kenya? Wasimwache, si ndio? Haya, sawa, wamesikia. Mungu akubariki. Unasema? Ha? Hiyo. Hiyo.
Unatamani kwenda wapi? University gani?
University of Nairobi. University of Nairobi.
Njoo Ruto, kuja. Ruto njoo. Sikia huyu mtoto anasemaje? Kaa pale Ruto amuone.
Nataka kwenda University of Nairobi.
Ruto,
Nataka kwenda University of Nairobi.
Rais wa Kenya.
Nataka kwenda University of Nairobi.
Huyu mtoto akienda unapata two term tena. Yes.
Nataka kwenda University of Nairobi.
Asante. Amen. Ubarikiwe. Haya. Bye. Bye. We mamangu wa mtoto yuko wapi? Njoo. Haya. Eh. Ah. Haya. Mungu akubariki. Ah? Ruto.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Haya, niwaimbie kanyimbo kidogo. Bwana asifiwe. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Bwana.
Mbarikiwe, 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 mbarikiwe na Bwana.
Barikiwe, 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 ubarikiwe na Bwana.
Mbarikiwe mjini, mbarikiwe sokoni, mbarikiwe, mbarikiwe na Bwana.
Barikiwe, barikiwe mama, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Mbarikiwe, wana Yerusalemu, mbarikiwe, mbarikiwe na Bwana.
Barikiwe, barikiwe Bwana, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Mbarikiwe, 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 mbarikiwe na Bwana.
Barikiwe na Bwana, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Baba Joni pamoja na Mama Obi, mbarikiwe, mbarikiwe na Bwana.
Barikiwe, barikiwe yote, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Mbarikiwe, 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 mbarikiwe na Bwana.
Barikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Oh, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu langu.
Yesu ni jibu, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu langu.
Oh, Yesu ni jibu langu, Yesu ni jibu langu, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu langu.
Yesu ni jibu, Yesu ni jibu langu, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu langu.
Amenifungulia, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu langu.
Yesu ni jibu langu, Yesu ni jibu, Yesu ni jibu langu.
Barikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe, ubarikiwe pamoja na Baba Joni, barikiwe na Bwana.
Ubarikiwe, Sema shikamoo. Tarudia tena shikamoo. Wazungu wanasema again shikamoo. Once again shikamoo.
Bwana asifiwe. Niko na furaha tele na Baba John na pia Mama Maombi na pia wote wana Yerusalemu. Bwana asifiwe. Nina furaha sana kwa sababu niliingia mahali hapa nikiwa na shida. Bwana asifiwe. Huyu mtoto alikuwa yuko kule shuleni lakini alikuwa anaangushwa na mapepo. Bwana asifiwe. Maana familia niliyoolewa, nilipoolewa tu ndo niliachana na uzima. Bwana asifiwe. Yaani nilitolewa kama sadaka, ni mtu wa kuangushwa na mapepo, magonjwa yenyewe yanaandama tumbo. Bwana asifiwe. Yanaandama tumbo na akili, yanataka kulipua wazimu. Bwana asifiwe. Mandoto asiyokuwa, yani mandoto hayana hata huwezi fikiria kitu. Bwana asifiwe. Na mipango yote inafungika, hakuna kufungua biashara, hakuna nini, yani mikosi. Bwana asifiwe. Mikosi na magonjwa. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilienda kwa mama nikiwa siwezi hata kula. Nilikuwa nimeenda kusongwa. Bwana asifiwe. Akanitolea ushuhuda, akaniambia, akanisisitiza. Bwana asifiwe. Nikaona afadhali nifuate nini yake, nifuate maonyo yake. Bwana asifiwe. Ile advice yake niifuate. Bwana asifiwe. Nikasema paka nitafute hapo Jerusalem nifike. Nilipofika mahali hapa, nikaja nikakutana na mama Maombi, nikaendelea kuja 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 hivyo, lakini sasa hivi nasikia tumbo langu lilikuwa limejaa, yani linauma na nilikuwa niko hali nyingine. Bwana asifiwe, wanawake mnajua. Lakini sasa hivi nashukuru, manake hiyo hali sina. Yani nasikia ushindi wa Bwana. Na kule pia nilikuwa naitiwa mtoto huku nadaiwa madeni, huku nini, yani shida chungu nzima. Bwana asifiwe. Kule naitiwa mtoto pia yuwapiga wenzake madarasani kwa sababu alikuwa yualipuka. Bwana asifiwe. Analipuka alafu yani analipuka anaangusha angusha kama vile hivi unaona tu hivi. Sasa hakusomeki. Anaambia mama, njoo chukue mtoto wako kwa sababu ataacha wengine wasisome. Njoo chukue mtoto wako ende naye huko, utajua vile utamfanya. Akitulia sawa. Bwana asifiwe. Lakini nilipokuja hapa nikaandika tu jina nikampatia baba, nikaja nikakutana na huyu mama, naombewa hapa, naombewa. Hakika mtoto yani ile last term alikuwa hata amefeli kabisa. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu, sasa mimi nifanye nini? Mbona ni hivi? Sasa nifanye nini mimi? Nifanye nini? Yani nifanye nini? Bwana asifiwe. Maisha ya mtoto ataishia hapa hapa, na mwenyewe alikuwa anataka awe mtu fulani. Itaishia tu hapa hewani. Bwana asifiwe. Nikasema nakataa hii hali. Ngoja niendelee. Nikamwambia no mama, shika imani, shika imani, shika imani. Wewe ukienda pale shika imani, usiangalie lolote. Haleluya. Sasa hata mtu akiniona hivi anasema huyu mwanamke ana shida gani? Hata hapa mtaani watu wanasema huyu mwanamke hana rafiki. Bwana asifiwe. Lakini nadili na shida zangu, najua yale mambo ambayo yananiandama mimi mwenyewe. Sina nafasi ya marafiki. Bwana asifiwe. Sina nafasi hiyo. Nafasi yangu ni ya kumtafuta Yesu, ni ya kutafuta kitu ambacho kitaweza kunisaidia katika ndani ya maisha yangu na watoto wangu. Bwana asifiwe. Ndio natafuta suluhisho. Bwana asifiwe. Basi ninashukuru Mungu kwa sababu nilipokanyaga hapa Jerusalem, matukio ya mtoto wangu yalipotokea, yalitokea ya kushangaza. Bwana asifiwe. Kwa sababu physics alipata A plain, akaja akapata tena biology A plain. Bwana asifiwe. Mathematics A, mtu alikuwa hasomi huyo, alikuwa hasomi, alikuwa hasomi. Bwana asifiwe. Unajua kwamba history huwa ina noti nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuwa na ile nafasi ya kuandika noti. Bwana asifiwe. B plus. Bwana asifiwe. Lakini masomo yote Kiswahili sijui nini nini, English A zote. Bwana asifiwe. Nikaona ushindi wa